Nami na ukanibariki na ukanitumie, nami nitakutumikia sasa na hata milele.
Bwana Yesu na ukanibariki na ukanitumia, nami nitakutumikia sasa na hata milele.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
You can have your seat na Mungu akubariki sana. Kwani haukuwa unachukua? Kwa nini? Naweza keti chini tu na Mungu akubariki na Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo. You just have a seat and may the grace of the Lord be with you in the mighty name of Jesus Christ. Maana yeye ni Mungu mwenye neema na rehema. Yeye ni Mungu mwenye utukufu na utakatifu na hakuna aliye kama yeye. Yeye ni simba wa kabila wa Yuda. Yeye anasema ni Mungu mwenye kuanzilisha kazi njema na yeye ndiye atakamilisha mpaka dakika ya mwisho. In the mighty name of Jesus Christ. You can have a seat, you can have a seat. Na Mungu wa amani akubariki, Mungu wa amani akutende mema, Mungu wa amani akusaidie, Mungu wa amani akutangulie, na Mungu wa amani akapate kugusa moyo wako na akapate kuponya moyo wako na moyo wako ukapate kupona. Nasema watu waketi chini tafadhali, na viti vimeshawekwa. Mjaze viti ziko mbele, mwache kukaa viti za nyuma. Mungu wa amani akapate kuwabariki na Mungu wa amani akapate kuwatenda mema na makuu na maajabu katika jina la Yesu Kristo, manake ni Mungu mwenye nguvu. Tunasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nachukua nafasi nikapata kukaribisha wote katika nyumba lake Mwenyezi Mungu walio pale nyumbani na wote walio katika nyumba la Mungu mchana wa siku ya leo. Bwana akapata kuwabariki na Bwana akapata kuwatenda mema. Maanake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kunayo anga mpya Mungu anaenda kwa ajili katika maisha yako, na ile anga ya kale inaenda kuondolewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili Mungu apate kupea maisha mapya, maisha ya baraka, maisha iliyo na utukufu, maisha iliyo na kumtukuza Mungu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake umekaa maisha ya kudharauliwa kwa muda mrefu, umekaa maisha ya kuhangaika, umekaa maisha ya kusononeka, hata umekaa maisha ya kufika mwisho katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati wa siku ya leo Mungu amenituma na ujumbe mzuri, amenituma na habari njema kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Nikutangazia ya kuwa yale maisha ulikuwa umefikishwa na shetani yanaenda kuondolewa siku ya leo. Na Mungu anaenda kufika maisha yake ambayo ni maisha iliyo na utukufu yake katika jina la Yesu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hapa ulipo ni Forward Gospel and Healing Ministry. Tuko maeneo ya Tasia katika mji mkuu wa Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walio kule nyumbani mnaotutazama, unaweza kuwa unauliza unaweza tufikia wapi ama kupata wapi? Tuko katika Nairobi, mji mkuu wa Kenya, katika maeneo inaitwa Tasia. Tasia katika maeneo ya Embakasi. Na Embakasi unapokuwa mahali pale town center, unaweza chukua zile gari zinaelekea upande wa airport ama zinaelekea upande wa Embakasi Village. Either inapitia Mombasa Road ama zinaweza kuwa zinapitia upande wa Jogoo Road. Waambie kusukishe kwenye stage inaitwa Kware Stage. Ukifika pale Kware Stage kuna petrol station iko pale inaitwa Lexo Petrol Station. Tuko nyuma ile petrol station ya mita kama 100, na ukiwa pale unaweza pika ile nambari ya simu na unaweza wasiliana na watendakazi wetu watakao kuelekeza mahali pale na kukaribisha katika madhabahu na katika kanisa letu, na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya Sunday tunakuwa na ibada hapa kuanzia saa 12 za asubuhi, ambayo tunakuwa na ibada ya ombezi mpaka saa 2. Kwa hivyo karibu sana kupata kuomba na wewe na Mungu atakutenda mema na katika jina la Yesu. Tunao ibada ya Bible study kwanza inaanza saa 2 na inaenda mpaka saa 3 saa asubuhi. Na baada ya saa 3 hapo ndipo ibada kamili wanga inaanzia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ibada yetu huenda mpaka saa 8 za mchana. Kunazo ibada za deliverance, kunazo ibada za ukombozi, kunazo ibada za uponyaji na kunazo ibada mahali pale kwa ajili ya habari njema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njoo ukapata kwa muda mmoja nasi na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua na Mungu atakusaidia, manake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama yeye. Tumemwona Mungu katika hii madhabahu akiponya, tumeona Mungu akifungua watu wake, tumeona Mungu akiwa na hali ya kuwasaidia watu wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mtu tuliona akiingia katika hii madhabahu akarudi kwa vile alivyokuwa mahali pale. Akiingia hapa lazima akapate kutoka na baraka yake na akapate kutoka na uzima wake na atoke na uponyaji wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tutakaribisha wote, na vile vile tunakuwa na ibada za deliverance kila siku ya Wednesday kuanzia saa 3 za asubuhi, na zile ibada za deliverance zinaenda mpaka saa 11 za jioni. Kwa hivyo tunaweza kukaribisha sana na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Majina langu ni Reverend Makau Na mimi ni balozi na ni mwana katika hii nyumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi ni balozi wa Kristo mahali hapa, nawakilisha ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni, na nimeona Mungu akitenda ndani yangu. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Kwa ajili ya wakati nitaenda haraka haraka. Nataka tu nisome maneno machache kwa ajili ya mchana wa leo, kama vile Roho alivyokuwa akinisaidia nikapate kunena kwa ajili ya maisha yako, na najua Mungu ataenda kukubariki na Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Zaburi 23 na aya ya kwanza na aya yake ya 6. Daudi akawa akisimulia kuhusu Baba wetu wa mbinguni ambaye ni Mungu. Akawa akisema katika mstari wa kwanza, Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipumzisha kwenye malisho mabichi, uniongoza kando ya maji ya utulivu. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa moja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Na kama vile nilivyosema ule wakati mwingine, Daudi alikuwa ni mfalme katika taifa la Israeli. Mungu alikuwa amemtoa Daudi, akampaka Daudi mafuta na akamchagua katikati ya watu wengi ili akapata kuongoza taifa la Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akapata kuliongoza akiwa mfalme na mahali pale akiwa mchungaji wao, ili akapata kuonyesha ile njia wanaostahili kuelekea mahali pale. Sasa anatukumbusha mchana wa siku ya leo ama asubuhi ya siku ya leo mahali pale, Mungu akiwa mchungaji wetu hatutapungukiwa na chochote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa mahali pale Daudi anatukumbusha, anatuambia ya kuwa Mungu akiwa mchungaji wetu anatuongoza katika majani mabichi, anatuongoza katika malisho yanayostahili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata tuache tukapata kuwa na ukame ama tukapata kuwa na njaa katika maisha yetu. Kama umekubali Yesu Kristo kuwa mchungaji wako ama kuwa Mungu wako ama kuwa mwokozi wa maisha yako, yeye atakuongoza katika haki na kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yeye atakusimbisha katika maisha yako na atakusimbisha katika nafsi yako na hata katika nyumba lako. Hautakuwa na hali ya kupungukiwa na hautakuwa na kuachiwa na hali ya kuachwa kama katika anga ya upweke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye atakaa pamoja na wewe ili akusaidia na kutie nguvu, ili akapate kuonekania na akapate kutetea usiku na hata mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Daudi anatuhimiza usiku wa leo, mchana wa siku ya leo, ukiwa ndani ya Kristo hauna haja ya kuogopa, hauna haja ya kuwa na wasiwasi katika maisha yako. Endelea kumtumaini huyu Yesu, endelea kumtegemea huyu Yesu, naye atakuponya katika nafsi yako, naye atakuponya vile vile katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati Mungu anapokuponya unaponya kabisa kabisa, haukui na hali ya kuhangaika tena kama utakaa katika njia zake. Ndiposa akasema mstari wa 6, wema na fadhili zake Mwenyezi Mungu ziko pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wakati unapokubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, yeye anakuwa pamoja na wewe, anaachilia mema yake juu ya maisha yako, anaachilia fadhili zake na anaachilia nguvu zake ili zikapate kukuongoza na zikapate kukulinda usiku na hata mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fadhili za Bwana ndizo zile neema zake Mwenyezi Mungu waachilia kwa ajili ya watu wake ili zikapate kuwaongoza ama zikapate kuwa na hali ya kuwalinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa akasema fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Fadhili zake mahali pale ziko na uwezo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kila asubuhi Mungu wanga anaachilia fadhili zake juu ya watu wake ili zikapate kuwaongoza na zikapate kuwalinda katika njia ya haki na kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili zikapate kuwadumisha katika ule wema wake ama katika ule utakatifu wake ili wasije wakapungukiwa na neema yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa akasema mahali pale, siku zote za maisha yake yeye atakaa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu ili akapate kutangaza matendo ya Bwana, ili akapate kutangaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, hapo ndipo unapoweza kupata msaada wako, hapo ndipo unaweza pata uponyaji wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika nyumba la Mungu ama katika mlima wa Bwana, katika madhabahu ya Jehova, hapo ndipo unaweza kuwa nani ya kuingia ukapate kumpa Mungu maisha yako, ama ukapate kumpea Mungu hoja ya moyo wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukapate kumjulisha Mungu naye hitaji katika maisha yako ili akapate kutenda na akapate kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa Daudi anakiri na kusema siku ya leo ya kuwa maanake ameshaona msaada katika nyumba la Bwana. Anasema naye atakaa katika ile nyumba milele na milele siku zote za maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili akiwa katika nyumba la Mwenyezi Mungu, wakati Mungu anazidi kumsaidia ama anazidi kumtetea, naye Daudi akazidi kutangaza matendo yake. Daudi akazidi kunena ukuu wa Jehova. Bwana Yesu apewe Sifa.
Amen.
Daudi akazidi kutangaza mapenzi ya Bwana katikati ya mataifa, ili mataifa wakapata kumjua huyu Mungu, wakapata kumrudia huyu Mungu na wakapata kumtegemea huyu Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Manake wakati unapomtegemea Mungu, Mungu hatakuacha na Mungu hatakupungukia katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na ndiposa katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wa kwanza mahali pale, Yesu anawaambia wanafunzi wake yeye ndiye mchungaji wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliomtangulia, waliokuja mbele ya Yesu walikuwa ni wezi na wanyang'anyi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakuwa na ule wito wa kuwa wachungaji mahali pale, walikuja kwa ajili ya kuimba, walikuja kwa ajili ya kuharibu. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, wale kondoo zake usikie sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na umsikie Yesu anapowaita ama anapowaongelesha. Na wakati wanapomsikia Yesu, wanakuwa na hali ya kutoka nje na kumfuata Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati wanamfuata Yesu, Yesu anaongoza katika malisho ya majani mabichi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu waongoza katika miito ya maji ili wakapata kunywa maji mahali pale, wasiwe na hali ya kuona kiu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati wowote tumekuwa chini ya uongozo wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati wowote tumekiri ya kuwa Yesu ndiye mwokozi ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunakuanga na hali ya kusikia sauti yake, na wakati Yesu anapokuwa na hali ya kuitana, anapokuwa na hali ya kutuita katika malisho yake, tunapojongea mahali pale, ile hali ilikuwa inatuandama inatuondokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati umeingia mahali hapa siku ya leo, jua ya kuwa Mungu anaenda kuzungumza na maisha yako. Na wakati Mungu anapoenda kuzungumza na maisha yako, maisha yako haitarudi kuwa vile ilivyokuwa tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha yako inaenda kubadilika. Maisha yako inaenda kuwa ni maisha ya baraka. Maisha yako inaenda kuwa na utukufu wake Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati inapoenda kupokea utukufu wa Yesu Kristo, unaenda kunawiri kwa kila jambo unalolitenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Yesu akiwa kwa upande wako, hauna haja ya kuogopa lolote. Haleluya.
Amen.
Maanake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama yeye. Kweli kweli nawaambieni, yeyote yule asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia malangoni, bali upenya na kuingia kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini anayeingia kwa kupitia mlangoni, huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Bawabu wa zizi humfungulia, watoa nje, watangulia mbele, nao kondoo humfuata, kwani wanaijua sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Yesu anapowaita wale walio wake, maanake wale walio wa Yesu wanamjua. Haleluya.
Amen.
Wale wa Yesu wanamjua na Yesu anajua walio wake. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa nawaambia wanafunzi wake, akisha kuwaita ama akisha kusikia sauti yake, na ndiposa hata kitabu cha Revelation anasema yu simama katika malango, anabisha katika malango yako, na yeyote atakayesikia sauti yake na kumfungulia, yeye ataingia ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akisha ingia ndani, atakaa pamoja na yule mtu, atakuwa na hali ya kutembea na yule mtu, na wakati yule mtu anakaa pamoja na Yesu, maisha yake lazima itabadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana ya kuwa waliomtangulia walikuwa ni wezi na wakupitia katika mlango unaostahili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipitia katika malango ya nyuma, walipenya na kuingia katika njia zingine mahali pale. Kwa hivyo zile kondoo hazikuweza kusikia sauti yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Zile kondoo mahali pale hazikuweza kuwa na hali ya kuwasikiliza mahali pale. Lakini wakati Yesu Kristo alipokuja, aliingilia katika malango inayostahili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati Yesu alipokuwa anaingia mahali pale, wale mbawabu ama wale walinzi walimfungulia ili akapate kuingia katika ile zizi lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati alipoingia, wale kondoo wake wakasikia sauti yake. Na walipoingia na waliposikia sauti yake, Yesu akasema alikuwa na hali ya kuongoza nje, akaongoza katika malisho ya majani mabichi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaongoza katika njia za chemichemi, akaongoza katika njia za baraka. Wakati mpendwa unakubali kuongozwa na Yesu, Yesu anakuongoza katika chemichemi za baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anakuongoza katika amani yake. Yesu anakuongoza katika upendo wake. Yesu anakuongoza katika nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautakuwa na hali ya kushindwa katika njia, hautakuwa na hali ya kulemewa katika barabara. Maanake Yesu akiwa pamoja na wewe, yeye atakushindania kwa vita zote za kila aina. Na ndiposa Yohana akasema katika hiyo kitabu cha Revelation, yeye asimama milangoni na anabisha katika anga yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama kuna mtu yuko tayari kusikia sauti ya Yesu Kristo, kama kuna mtu ako tayari siku ya leo kusikia hii sauti inayozungumza siku ya leo katika madhabahu ya Bwana, Yesu ataingia kwake na atafanya makao kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Na wakati Yesu atafanya makao katika nyumba lako, wakati Yesu atafanya makao katika huduma lako, ile huduma itaenda kunawiri, ile nyumba lako itaenda kunawiri, ile nyumba lako itaenda kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kazi ya mikono yako inaenda kufanikiwa, na hata watoto wako wataenda kunawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Bwana Yesu ni mwaminifu na hakuna aliye kama yeye. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Revelation chapter 2 verse 16.
3:20.
3:20 inasema nini?
Tazama nasimama mlangoni
Tazama nasimama malangoni nabisha.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitabisha katika malango yako.
na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati utakaposikia sauti ya Yesu anayobisha katika malango yako na ukapate kuacha dhambi, ukapate kuacha njia zako mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukapate kumkaribisha Yesu katika nyumba lako, ukapata kukaribisha Yesu katika maisha yako. Maisha yako haitakuwa vile ilivyokuwa tena.
Amen.
Maisha yako itaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka akamwambia katika Yohana 3 ya kuwa yeye alikuja ili waliokuwa wamepotea watakaompokea wakapata kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wale walimkataa alizidi kuwatema kule nje. Lakini wale walimkubali Yesu, wale walimpokea Yesu Kristo, wale waliitikia Yesu katika maisha yao. Na Bible says akawapa uwezo na mamlaka ya kuwa wana katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na anayekuwa mwana katika ufalme wa Mungu ako na urithi katika ule ufalme. Sasa Yesu amewaambia ya kuwa atakayemfungulia katika nyumba lake, yeye ataingia katika hiyo nyumba na Yesu atafanya makao katika ile nyumba, na Yesu ataanza kukula na wale watu. Yesu ataanza kutembea na wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nani tazama, kama unasikia hii sauti ya Yesu Kristo inabisha katika malango yako, kama unasikia hii sauti ya Yesu inakuongelesha, kama unasikia hii sauti ya Yesu inakuhitaji ama inakuita, ima upesi ukapata ungeukia Yesu.
Amen.
Maanake Yesu anakuwaza mambo mazuri.
Amen.
Yesu anakuwaza baraka katika maisha yako.
Amen.
Yesu anakuwaza ukapata kuwa na uzima. Neno linasema waliompokea aliwapa uwezo na nguvu na mamlaka ya kuwa wana katika ufalme wake. Hivyo akawapa mamlaka ya kuwa na urithi katika ule ufalme.
Alikuja kwake, wala walio wake
Alikuja kwake, wala walio kwake, wale walio wake hawakumpokea,
bali wote waliompokea
bali wote waliompokea
aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu,
ndio wale walioamini jina lake.
Ndio wale walioliamini lile jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mpendwa, ukiliaminia hii jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapata kibali katika ile jina. Na ile jina ukipata kibali kwa ile jina, ile jina iko na uwezo wa kuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu Kristo iko na uwezo wa kufungua. Kama ulikuwa umefungwa na kamba za kifo, kama ulikuwa umefungwa na minyororo, wakati unapoliitia jina la Yesu, ile jina la Yesu liko na uwezo wa kuokoa maisha yako. Ile jina la Yesu iko na uwezo wa kuvunja minyororo. Ile jina la Yesu iko na uwezo wa kuponya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi mahali pale uko katika kitanda chako ama katika hospitali, Bwana Yesu apewe sifa. Ama umekuwa na hali ya kufungwa pasipo haki mahali pale, umekuwa na hali ya kuteseka na kusumbuka, liitie jina la Yesu Kristo siku ya leo, na hii jina inaenda kuleta wokovu katika maisha yako. Hii jina itaenda kuleta ukombozi katika nyumba lako. Hii jina itaenda kuleta mamlaka na uwezo katika huduma lako, na ile huduma haitabaki kuwa vile ilivyokuwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake ni jina iliyo na uwezo. Kumbuka wakati Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa pale gerezani, waliendelea kuliita jina la Bwana kupitia kwa nyimbo. Bwana Yesu apewe sifa. Waliendelea mahali pale kumwabudu Bwana usiku wa manane. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa pale gerezani wakaendelea kuliitia jina la Bwana, wakaendelea kumuita huyu Yesu, wakaendelea kumwabudu huyu Yesu. Na walipokuwa na muabudu Yesu, walipokuwa kitaja ile jina, Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yakasema misingi ya dunia ikatingizika, nayo malango ya gereza ikafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo ile minyororo ilikuwa imewafunga ikapata kuwa na hali ya kuachana, ikawa na hali ya kuondokea mahali pale. Siku ya leo kuna mtu anaenda kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo kuna huduma ya mtu inafunguliwa. Siku ya leo kuna ndoa ya mtu inaenda kuachiliwa. Shetani alikuwa ameikamata, shetani alikuwa ameifunga, shetani alikuwa amezuilia isiendelee. Nimetumwa nikuambie siku ya leo, utakaposikia hii sauti ambayo ni sauti ya jina la Yesu Kristo, hii sauti inaenda kufungua ndoa yako, hii sauti inaenda kufungua kazi yako, inaenda kufungua biashara yako. Hautakaa maisha ya kung'ang'ana tena, hautakaa maisha ya kusumbuka tena, hautakaa maisha ya kuonewa tena, hautakaa maisha ya kudharauliwa tena. Manake walipomuita Jehova katika sala na katika ndoa, hata katika kuabudu mahali pale, Jehova akiwa Mungu ya mbinguni aliachilia utisho katika dunia, nayo dunia ikatetemeka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu leo anaenda kufunguliwa.
Amen.
Kuna mtu leo anaenda kuachwa wazi.
Yes.
Kuna mtu baraka zake zinaenda kuachiliwa.
Amen.
Shetani alikuwa amekamata zile baraka, lakini mchana wa siku ya leo zile baraka zinaenda kuachiliwa.
Yes. Ndio.
Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye na uwezo na mamlaka, nasema Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa akimwomba Jehova na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wanawasikiza.
na wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla kukawa na tetemeko kuu la nchi,
hata misingi ya gereza ikatikika,
hata misingi ya gereza ikatingizwa, na mara hiyo hiyo milango ikafunguka,
na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalekezwa.
na vifungo vyao wote vikawa na hali ya kulegezwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema kila kifungo leo imefunga maisha yangu.
Kila kifungo kilikuwa kimefunga maisha yangu.
Sema kila kifungo leo imefunga huduma yangu.
Kila kifungo kilikuwa kimefunga huduma yangu.
Kila kifungo leo imefunga kazi ya mikono yangu.
Kila kifungo kilikuwa kinafunga kazi ya mikono yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo kinaenda kuniachilia.
Kwa jina la Yesu Kristo kinaenda kuniachilia.
Kwa jina la Yesu Kristo kinaenda kuniondokea.
Kwa jina la Yesu Kristo kinaenda kuniondokea.
Kwa jina la Yesu Kristo naenda kupata wokovu.
Kwa jina la Yesu Kristo naenda kupata wokovu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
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 Mara hiyo hiyo wakati kulipokuwa ile misingi inatingisika, zile vifungo zikawaachilia, zile hukumu zikapata kuondoka.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nami nakutangazia siku ya leo, vifungo zote shetani alikuwa ameinua katika maisha yako,
Ndio. Yes.
Yes.
vifungo shetani na hukumu zote shetani alikuwa amekuwekea
Ndio.
Ndio.
zikapata kuachilia mchana wa siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo zikapata kuondokea maisha yako siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako ikapate kupona,
Amen. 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 Amen.
Yes.
Yes.
maisha yako ikapate kufunguliwa, maisha yako ikapate kuinuliwa, maisha yako ikapate kuwa na utukufu, maisha yako ikapate kupokea baraka, na zile baraka ni baraka za kudumu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Zile vifungo zikawaachilia, wakawa na hali ya kuachwa huru, wakawa na hali ya kufunguliwa, wakawa na hali ya kutembea katika wokovu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati Yesu anapokufungua, wakati zile vifungo zitaenda kuondoka, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Yes. Amen.
Amen.
Nao utaanza kutembelea katika njia za wokovu, unaenda kutembelea katika njia za kumcha Bwana,
Amen. Amen.
Yes.
unaenda kutembea katika njia na kukaa katika viketi za wale watu wanamtukuza Jehova.
Ndio. Amen.
Amen.
Ndiposa Daudi akasema yeye atakaa katika nyumba la Bwana, maanake aliona wokovu wa Jehova.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao Paulo na Sila walipoona wokovu wa Bwana waliendelea kuhubiri habari njema.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Amen.
Waliendelea kutangaza matendo ya Yesu Kristo, waliendelea kukiri maneno ya Yesu Kristo, nao
Ndio. Yes.
Yes.
waliopokea yale maneno wakapata kuokolewa. Kwa hivyo Yesu anakuita siku ya leo, wakati anapoenda kufungua maisha yako, nao ukapate kutabiri habari njema,
Amen. Ndio. Yes.
Yes.
Amen.
ukapate kupeleka habari njema za wokovu wa Yesu kwa wale watu wa mataifa,
Yes. Ndio.
Yes.
ukapate kuhubiria watu wa nyumbani mwenu,
Ndio.
Yes.
ukapate kuhubiria walio kule kozini, unaofanya biashara pamoja na wao, ukapate kuhubiria habari njema ili wakapate kuokolewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao wakiokolewa pale, jina la Yesu litatukuzwa kila kona, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati Petero walipokuwa wakienda kule hekaluni, wakapata mtu mmoja mwenye hakuwa anajiweza, alikuwa pale katika hekalu, katika malango ya hekalu, katika Matendo ya Mitume 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yule mtu alikuwa amewekwa pale kila wakati kuombaomba sadaka. Alikuwa amewekwa pale kila wakati akuwe nani ya kuombaomba chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wa jioni, wakati wa siku kama siku ya leo, wakati Petero alipokuwa akienda hekaluni, wakapata yule kiwete amekaa katika ile malango. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Amen.
Akiendelea kuombaomba mahali pale, naye Petero akamkazia macho yule kiwete.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Naye kiwete mahali pale akamkazia Petero macho, akitarajia akapate kupokea fedha, akitarajia akapate kupewa chakula,
Ndio. Yes. Amen.
Yes.
akitarajia mahali pale maisha akapate kubadilika. Bwana
Ndio.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Petero alipomkazia macho, akamwambia yule kiwete, sisi hatuna fedha na dhahabu wala chakula.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tulicho nacho ndicho nachoenda kukupea.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia kiwete, kwa jina la Yesu Kristo inuka na uende. Na
Yes.
Amen.
akasimamia yule kiwete na mkono wake na akamuinua juu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na ule uwete ukamuondokea ile kiwete. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo,
Amen.
Ndio.
hata kama kulikuwa na ulemavu,
Yes.
Yes.
hata kama kulikuwa nimefunga maisha yako, lazima leo itaenda kuondokea.
Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Na useme Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Petro na Yohana walipokuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni,
Basi Petero na Yohana walipokuwa wanakwea kwenda hekaluni, saa ya kusali masaa ya saa 9 ya mchana,
saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake
na mtu mmoja aliyekuwa kiwete kutoka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu
alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu
ambaye walimweka kila siku katika malango ya hekalu uitao Mzuri,
uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
ili aombe sadaka kwa Waingia katika hekalu,
Mtu huyo aliwaona Petro na Yohana
mtu yule akaona Petero na Yohana wakiingia hekaluni, akaomba pewe sadaka.
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Na Petero akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaambia, akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakapo.
Lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende.
wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua.
Akamshika mkono wa kuume, akamuinua yule kiwete.
Mara nyayo zake na vivundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Mara nyayo za yule kiwete zikatiwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Katika maeneo yako yote mahali kulikuwa na uwete, ule uwete ukapata kuondokea, ule ulemavu ukapata kuondoka, ile laana ikapata kuondokea, ile roho ilikuwa imeinuliwa mahali pale, ili ikapate kufilisha maisha yako, ikapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Yes. Ndio.
Na kuanzia siku ya leo ukapata kupokea mamlaka na uwezo, ili ukapata kutembea na ukapata kusonga na mbele, ili ukapata kupokea utajiri wako, ili ukapata kupokea uponyaji wako.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Yes.
Ndio.
Kumbuka Yesu amesema waliompokea aliwapa uwezo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakati unapopokea hii jina la Yesu Kristo katika maisha yako, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Unapokea mamlaka na uwezo usio wa kawaida.
Amen.
Unapokea mamlaka na uwezo wa kusonga na mbele.
Yes.
Unapokea mamlaka na uwezo wa kutenda miujiza.
Ndio.
Unapokea mamlaka na uwezo ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maisha yako haitakuwa vile ilivyokuwa tena.
Amen.
Kumbuka alipokuwa akiwatuma wale 72, Bwana apewe sifa.
Amen.
Akawapa uwezo na mamlaka katika hiyo kitabu cha Yohana Mathayo 10 mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawapa uwezo na mamlaka wa kutoa pepo.
Ndio.
Akawapa uwezo na mamlaka wa kuponya.
Yes.
Akawapea mamlaka na uwezo kupitia kwa jina lake, ili akapata kufungua wale viwete, ili akapata kufungua wale wafungwa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Amen.
Amen.
He gave them that power.
Ndio.
Na wale wanafunzi walipoenda kule kwa vijiji kuhubiri habari njema, wakatumia jina la Yesu watu wakapona.
Ndio.
Wakatumia jina la Yesu viwete wakatembea.
Amen.
Yes.
Wakatumia jina la Yesu watu wakaachiliwa huru.
Ndio.
Amen.
Hata wenye walikuwa wamekufa wakafufuliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo katika jina la Yesu iko na uwezo.
Amen.
Yes.
Na ndipo tunaona katika msalaba waliposulubisha Yesu, waliandika pale juu akasema Yesu Mnazareti.
Ndio.
Mwana nani?
Mnazareti.
Ha? Mwana nani?
Wa Daudi.
Asiyo mwenyewe nini? Yeah? Yesu Anazareti mwana jao.
Mwana wa Daudi.
Mwana Daudi. Hii hapo ni lugha gani unaongea? Wewe unaongea Kiingereza?
Ongea Kikamba.
Hallelujah.
Amen.
Hii jina iko na uwezo ndani yake. It has the power to heal.
Ndio.
In this name there is the power of deliverance.
Yes.
Kwa jina la Yesu kuna nguvu, kuna uwezo wa kubariki.
Amen.
Inasema nini Yohana 10? Mathayo 10.
Akawaita wanafunzi wake
Akawaita wanafunzi wake 12.
12, akawapa amri juu ya mapepo wachafu
Akawapa amri juu ya mapepo machafu, wakapata kuwatoa
wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina na majina ya.
na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sema kila udhaifu ulio katika mwili wangu, kila udhaifu umefunga nyumba langu, kila udhaifu umekalia nyumba langu, kila udhaifu umekalia kazi yangu, leo niondokee kwa jina la Yesu Kristo.
Kila udhaifu uliokuwa katika mwili wangu, kila udhaifu umefunga nyumba langu, kila udhaifu umekalia nyumba langu, kila udhaifu umekalia kazi yangu, leo niondokee kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. You know, watu wengi wako na hiyo udhaifu, wako na hiyo roho ya kuwafinyilia.
Amen.
Unapata mtu hawezi kubarikiwa manake ako na udhaifu ndani ya mwili wake.
Amen.
Ako na udhaifu katika maisha yake. Kuna kitu imemtia udhaifu. Ako na udhaifu wa maombi, hawezi kuomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wako na udhaifu, hawezi kusoma neno la Mungu. Wengine wako na udhaifu mahali pale, hawezi kuwa na moja katika kanisa la Mungu. Wanasikia udhaifu, wanatikia uvivu mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini siku leo katika jina la Yesu Kristo, tunaenda kukemea hiyo roho ikapate kuondokea watu wake.
Yes. Amen.
Tunaenda kukemea hiyo roho sasa,
Amen.
Yes.
ikapata kuondoka katika anga ya kanisa, ili kanisa likapata kunawiri na kanisa likapata kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Na
Yes.
Amen.
useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
He gave them the power.
Ndio.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na Ponya wagonjwa.
Ndio. Ndio. Leo nakuombea hiyo neema.
Amen.
Nakuombea hiyo kibali na hiyo mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili upokee mamlaka kukemea mapepo.
Amen.
Ukemea uwezo wa kukemea magonjwa.
Yes.
Upokee uwezo wa kukemea masikini.
Ndio.
Wa kukemea wete.
Amen.
Wa kukemea kila roho zote ambazo shetani una kinyume na maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 10 unasema nini?
Wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote
Na mji ama kijiji chochote
mtakachoingia,
mtakachoingia,
tafuteni ni nani umo aliye mtu mwaminifu,
tafuteni mtu mwaminifu katika ile kijiji, mkae kwake hata mtakapotoka.
mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba,
Nanyi mkiingia katika nyumba isalimu,
isalimu, na nyumba ile ikistahili,
na nyumba ile ikikubali, amani yenu, na ikiingia la,
amani yenu, na ikifikiria la kwamba haitastahili, amani yenu na iwarudie ninyi.
kama haitastahili, amani yenu iwarudie. Sasa naambia ile nyumba mtakayoingia, mkapate kunena amani ya Kristo.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na katika ile nyumba ukiwa na watu wako tayari kupokea ile amani, wako tayari kupokea ule ujumbe, ile
Yes.
Yes.
amani itaenda kuwatawala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na ile amani itaenda kukaa pamoja na katika ile nyumba, na maisha ya wale watu inaenda kubadilika.
Amen.
Kama walikuwa wagonjwa wanaenda kupona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kama walikuwa na vifungo, vifungo zitaenda kuondokea.
Yes.
Kama walikuwa na laana, zile laana zitaenda kuondoka.
Ndio.
Amen.
Kama walikuwa wamekosa kazi, watapokea kazi.
Amen.
Yes.
Kama mashamba yao ikuwe na zaa mazao mahali pale, yale mashamba itaanza kuzaa.
Ndio.
Kama
Amen.
Yes.
watoto hawakuwa na zaa mahali pale, wale watoto wataanza kuzaana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake amani ya Kristo iko na uwezo. Ambia mwenzako amani ya Kristo iko na uwezo.
Amani ya Kristo iko na uwezo.
Geukia mwenzako mwambie pokea amani ya Kristo.
Pokea amani ya Kristo.
Na mtu asipowakaribisha wala asisikiza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule.
Kuliko mji ule.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Angalieni. Mimi nawatuma kama kondoo katika mbwa mwitu. Toka hapo rudi nini? Rudi Luka. Hiyo kifungu cha 10 mahali pale.
Basi baada
Enda mstari wa 8.
na mji wowote mtakaoingia,
Na mji wote mtakaoingia wawakaribishe.
wawakaribishe, Vileni vyakula viwakwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, Waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia.
Kuleni chakula katika hiyo nyumba. Mponye wagonjwa waliomo. Waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia.
Na mji wowote mtakaoingia, nao hawatawakaribisha, tokeni humo.
Na mji wote mtakaoingia, nao wakataka kuwakaribisha, tokeni humo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu amewapa uwezo na nguvu ya kuponya wagonjwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amewapa uwezo wa kukemea mapepo.
Yeah.
Amewapa uwezo wa kufungua.
Yes.
Amewapa uwezo wa kufufua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anawaambia ile nyumba watakaowakaribisha, mkapata kuponya wagonjwa katika hiyo nyumba.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mkapate kunena amani yangu na habari njema katika hiyo nyumba.
Ndio.
Nayo amani na habari zangu njema zitakaa mahali pale. Na ile nyumba itaenda kubadilika.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami nakutabiria wewe uko mgonjwa ukapata kupokea uponyaji.
Amen.
Amen.
Wewe ulikuwa umefungwa ukapata kufunguliwa.
Amen.
Wewe ulikuwa umefika mwisho, Yesu akapata kuwa mwanzo wako.
Yes.
Na ukapata kupokea habari njema kuanzia siku ya leo.
Amen. Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sasa Yesu akawaambia ile nyumba mtakayoingia, mtapewa chakula.
Yeah.
Akawaambia kuleni chakula katika hiyo nyumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa mkishashiba mkapate kuponya wagonjwa.
Ndio.
Na
Haleluya.
Amen.
Mkafanya nini?
Kuponya wagonjwa.
mkaponya.
Mkaponya wagonjwa. Na mimi sioni chakula kukula hapa na nini, nasikia watu wameambiwa wakule. Ndio sasa wakishakula waponye. So before eating that food, there is no that power of healing. Hallelujah.
Amen.
Eh? Ndipo sasa nilikuwa nikiuliza juzi. Najua sasa kuna watu wamezoea kuja huduma hii wakiwa wamechelewa. Masaa ya jioni. Haleluya.
Amen.
Na sasa kuja jioni kumbe wanakuja hiyo masaa ili wasitoe sadaka. Wanakuja kama wana sadaka.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako unapokuja katika huduma la Mungu
Unapokuja katika huduma la Mungu na katika madhabahu ya Mungu,
na katika madhabahu ya Mungu, usikusahau sadaka.
usisahau sadaka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie kumbuka sadaka.
Kumbuka sadaka.
Maanake pasipo sadaka ibada haiwezi kukamilika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu amewaambia wakiweka chakula mbeleni, kuleni ile chakula. Na mkishashiba sasa anzeni kuponya wagonjwa, anzeni kuwatabiria, anzeni kuwakelea mikono mahali pale mkemea mapepo. Na zile mapepo zitaenda kuondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nitakuambia hiyo neema ingie ndani yako ili ukapate kupokea uwezo wa kukemea mapepo.
Amen. Amen.
Mapepo yaache kukalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upokee uwezo wa kukemea mapepo.
Amen.
Ambia mwenzako pokea hiyo uwezo kuanzia siku ya leo na hata kuendelea.
Pokea hiyo uwezo kuanzia siku ya leo na hata kuendelea.
Hautashindwa tena. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hautashindwa tena. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Katika kitabu cha Zakaria 3 kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Joshua. Na Joshua akiwa katika utumishi wake alikuwa amewekelewa mashtaka mingi sana. Watu walikuwa wamemuonea pale, wakampaka matope. Haleluya.
Amen.
Watu wakamsingizia mahali pale. Joshua mtumishi wa Mungu alikuwa mahali pale ni kuhani. Watu wakamnena maovu. Sasa siku moja malaika akatumwa kwake. Haleluya.
Amen.
Na alipotumwa kwake mahali pale akapata naye shetani ako pale amesimama kando yake. Sasa shetani alikuwa anataka yule Yoshua akapata kupokea habari kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana yake alikuwa ameweka kizuizi. Kuna watu nazungumza nao siku ya leo, shetani ameweka kizuizi.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huduma haziwezi kupenya, ndoa haziwezi kupenya, hata familia haziwezi kuinuka, hata kazi haziwezi kuendelea, biashara mahali pale haziwezi kupanuka.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Maanake shetani amesimama kando ya biashara yako.
Ndio.
Shetani amesimama kando ya ndoa yako.
Yes.
Shetani amesimama kando ya nyumba yako.
Ndio.
Shetani amesimama mahali pale kando ya ile kazi ya mikono yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili akapate kuleta vizuizi, ili akapate kuleta pingamizi, ili akapate kuleta habari chafu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo nimetumwa kwako na habari njema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake huyo shetani alikuwa amesimama kukuzuilia.
Ndio.
Huyo shetani alikuwa amesimama kukuhukumu.
Ndio.
Huyo shetani alikuwa amesimama kukamata anga yako.
Yes.
Leo tutamkemea, atakuondokea.
Amen.
Ambia mwenzako shetani ataondoka leo.
Leo shetani ataondoka leo.
Kisha akanionyesha Joshua.
Unajua kuna wengine hata hawana imani. You know, if you don't have that faith, he can't go far from you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako leo shetani lazima ataondoka.
Leo shetani lazima ataondoka.
Lazima akuondokee.
Lazima akuondokee.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Lazima hiyo roho ikuondokee, ilikuwa inaleta kizuizi.
Amen.
Unaenda kwa maombi unasikia udhaifu kulala tu. Unaenda kusoma Biblia unasikia tu usingizi.
Ndio.
Unaposema unaenda kanisa unaanza kusikia mahali pale ukakaa kwa nyumba.
Yes.
Sasa hiyo ndio ile roho shetani alikuwa ameleta kwa Yoshua ili asije akamtumikia Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asije mahali pale akamwabudu Mungu katika haki na kweli.
Ndio.
Sasa malaika akamkemea. Hivi nakwenda kukemea siku ya leo. Hiyo roho naikemea leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako leo hiyo naikemea leo.
Leo naikemea leo.
Haitabaki katika anga yako.
Haitabaki katika anga yako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema naweza sikia na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hiyo ndio roho nataka nikemee. Hiyo inaleta hiyo kikwazo, hiyo kizuizi. Maanake mtu hana shida.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu hana shida. Biblia ina shida. Maombi ina shida.
Yes.
Lakini somebody somewhere is standing. Yeah, he or she is just monitoring. Ana monitor tu vile wanatoka vile wanaingia. Anakumonitor ile masaa unaamka kuomba na ile masaa unaamka kwenda kwa kanisa. Anakumonitor. Anaanza kuleta vizuizi, anaanza pingamizi mahali pale. Leo naenda kukemea hiyo roho ikapata kuondokea.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unajua mimi nikishatamka hivi imeshaondoka.
Amen.
Mimi siwezi tamka na ikae pale tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile sikia watu wakisema mbona pastor alituambia anakemea leo mbona sitasikia akikemea? Ha? Ati pastor leo alituambia atamwangusha chini, ndio pana kuangusha chini. Nikishatamka hivyo nimeshaangusha hiyo ufalme umeshaporomoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukishasema imeni ama haleluya umeshakubali, tumeshaungania katika anga moja.
Amen.
Sasa hiyo hali ilikuwa imekukamata imeenda kuanguka chini.
Amen.
Kisha akanionyesha Joshua
Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu
kuhani mkuu Amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
Amesimama mbele ya malaika ya Bwana,
na Shetani amesimama mkono wake wa kuume
na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili akashindana na yeye.
ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee Shetani.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemea shetani, pepo ngoma kwenda kabisa ukakufia ule kuzimuni.
Naam.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie ngoma hii.
Amen.
Ni ngoma hii kama ngoma hii. Mtu anasema ngaje?
Ngomeno.
Ngoma hino. Eh? Ngoma ino. Kwenda kabisa kufia kule kuzimuni. Niondokee. You know, hakuwa na adabu. Alikuwa pale tu anang'ang'ana, anang'ang'ana na Yoshua. Anapingana na Joshua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa naye Mungu akamuona, akamkemea.
Ndio.
Akamwambia Bwana na akukemea shetani.
Yes.
Ngoma hii. Kwenda kabisa ng'ombe hii. Tupie
Amen.
Amen.
ule kuzimuni. Huyu ni
Amen.
Amen.
mtumishi wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ngeukia mwenzangu mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Mwambie wewe umebarikiwa.
Wewe umebarikiwa.
Mwambie uko na afya.
Wewe uko na afya.
Mwambie wewe ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo ngoma ilikuwa inaendelea mabishano pale tu. Pale tu. Utakula nini, utakunywa nini, utavaa nini? Watoto wanasoma namna gani? Yaani analeta makubishano tu, mashindano pale. Lakini kwa ajili ya Joshua, Mungu akakemea yule shetani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa ajili yako siku ya leo, nakemea hiyo roho.
Yes. Amen.
Hiyo roho ilikuwa imekukamata. Hiyo imekamata huduma yako.
Yes.
Hiyo imekamata ndoa yako.
Ndio.
Hiyo imekamata biashara.
Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo, ikuondokee
Yes. Amen.
Jina la Yesu.
na ukapata kubarikiwa.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema amen.
Amen.
Sasa akamwambia nini?
Naam.
Naam.
Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, hiki si kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Basi Joshua alikuwa amevalishwa mavazi machafu,
naye alikuwa amesimama mbele ya malaika.
naye akasema mbele ya malaika,
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
naye yule malaika akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mfueni nguo zile ziko chafu.
Kisha akamwambia yeye,
Kisha akawapa amri na maagizo, tazama, nimekuondolea uovu wote,
tazama, nimekuondolea uovu wake, nami nitakuvika mavazi ya thamani.
nami nitakuvika mavazi meupe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambie mwenzako, kuanzia leo nimekuondolea kila uovu, nimekuondolea dhambi, nimekuondolea hukumu shetani alikuwa ameachilia juu ya maisha yako.
Kuanzia leo nimekuondolea kila uovu, nimekuondolea dhambi, nimekuondolea hukumu shetani alikuwa ameachilia juu ya maisha yako.
Na kuanzia siku ya leo pokea maisha mapya, pokea baraka mpya, pokea ukombozi, pokea amani, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuanzia siku ya leo pokea maisha mapya, pokea baraka mpya, pokea ukombozi, pokea amani, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yule malaika akamuondolea, akaondoa kila hukumu.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaondoa kila mashtaka, akaondoa kila dhambi ilikuwa inazuilia Yoshua mahali pale kuomba.
Yes.
You
Amen.
Amen.
know, many of us tunakosa kuomba manake kuna dhambi inakuhukumu.
Ndio.
Unapata mahali pale kuna anga shetani alikuwa ameinua mahali pale inapingana na wewe. Wakati unapojaribu kuomba unakumbuka ile kitu, mahali pale maombi inapotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio sababu malaika alitumwa kwa ajili ya Joshua ili akapata kuondoa zile sarakasi zote, ili akapata kutakasa na kusafisha anga ya Joshua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nami leo nakutakasisha anga yako, nasafisha anga yako, nasafisha njia zako zote, na hata huduma yako naisafisha siku ya leo, ili ikapate kuongezeka na ikapate kupanua jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sasa Margaret, tumechelewa wapi? Elezo kiniambia nataka kuja na wewe.
Kazini.
Unaweza kwa Juma? Kwani ulipata mgeni asubuhi ama ulipata usiku?
Hapana, nilikuwa kazini.
Ulikuwa kazini.
Mm.
Na sasa saa hii ndio naelekea.
Mm.
Oh. Na Mungu akubariki sana.
Amen.
Sasa ulikuwa unataka tuseme aje?
Nataka uniombee ndio niende.
Ndio uende. Na sikuja nikuombee basi. Semeni Bwana Yesu amkumbuke na amtangulie, akambariki na akamuongoze kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu amkumbuke na amtangulie, akambariki na akamuongoze kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuinua mtakatifu Muumba mbingu na hata nchi.
Ndio Bwana.
Nasema ni asante kwa wema wako, nasema ni asante kwa rehema na hata fadhili zako Mfalme Israeli.
Yes.
Asante Yesu.
Bwana majeshi, naja mbele zako nikialika uwepo na nguvu zako na mamlaka yako.
Ndio.
Ndio Bwana.
Kutoka mmoja mimi katika nyumba hii katika jina lako mthamaki mwenye Ili kapate kusuka na kutamani na hata kutawala.
Yes. Ndio.
Ni kwa ajili ya mtumishi wako Margaret Ebeneza mfalme wa Israeli.
Yes.
Bwana majeshi, naomba kapate kuondoa kila hukumu na kila dhambi na hata kila makosa shetani alikuwa ameinua, ili akapate kupinga huduma lake my Redeemer, ama akapate kupinga safari iliyo mbele yake my Father.
Ndio. Ndio, Yesu. Ndio. Yes.
Naomba kapate kuondoa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Naomba sasa ukapate kwa ajili ya neema na kibali, ili ukapate kumtangulia my Father, ili ukapate kumuongoza Jehova Jireh, ili ukapate kutembea pamoja na yeye katika ile njia nayo kusafiria.
Chilia. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana mabwana my Redeemer, naomba ukaondoe vikwazo, naomba ukaondoe pingamizi, naomba ukaondoe masumbuko, naomba ukaondoe kila milima na hata kila mawe yule shetani my Redeemer alikuwa ameinua ili akapate kuzuilia katika ile safari.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana mabwana, ninaachilia malaika mtangulizi, Roho mtangulizi, ili akatangulie, ili akanyoshe ile njia zake, zile mapito zake, kuanzia sasa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana mabwana, kila madhabahu yule shetani aliinua kinyume na maisha yake, kinyume na huduma yake, pale amezaliwa, pale aliolelewa, Bwana mabwana, zile madhabahu ninazibomoa, ninazibomoa, ninabomoa, ninabomoa kila madhabahu ya yule mchawi, kila madhabahu ya yule mganga, kila madhabahu ya devil worship, kila madhabahu ya majini, ya kule baharini, ya kule Mombasa, ya kule Tanzania, anza kubomoka, anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa.
Yes. Ndio. Bomoa. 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 Bomoka. Bomoa. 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 Bomoa.
Catch fire now.
Fire.
Every spirit, kila roho ya kishetani, kila roho ya majini, roho ya uchawi, roho ya ng'ang'a, roho ya kung'ang'ana, roho ya kuteseka.
Fire. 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 Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Fire.
In the mighty name of Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai.
Jesus Christ. Yes.
Jehova, kila mavazi walikuwa wamemvika my Father, my Redeemer.
Ndio.
Jehova, ile mavazi ya uchamungu baki mwenye uwezo.
Ndio.
Ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Jehova, namfunika mavazi meupe.
Yes.
Mavazi iliyo na utukufu.
Yes.
Mavazi ya baraka.
Ndio.
Mavazi ya uponyaji.
Yes.
Mavazi ya ukombozi.
Ndio.
Mavazi ya kunawiri.
Yes.
Mavazi ya kuendelea.
Ndio.
Mavazi ya kukubalika.
Yes.
Mavazi ya utajiri.
Ndio.
Pokea sasa.
Pokea.
Receive it now.
Pokea.
Receive it now.
Pokea.
Receive it now.
Pokea.
Receive it now.
Pokea.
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 In the mighty name of Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Jesus Christ. Yes.
Baba, nabariki safari yake.
Ndio.
Nabariki hata uzao wa tumbo lake Jehova.
Yes.
Nabariki mahali pale nyumbani anapoelekea.
Ndio.
Naomba sasa ukapate kutenda kazi yako.
Ndio.
Bwana majeshi, malaika akapata kumtangulia ili akapate kutenda kabla akapate kufika mahali pale.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio, Bwana.
Nyosha kila njia my Father.
Yes.
Na ukapata kunyosha ile mapito.
Ndio.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Tenda manake ni Ebeneza.
Tenda Bwana.
Hakuna aliye kama wewe.
Yes.
Jehova, kama vile ulivyowapa wale wanafunzi wako uwezo na nguvu na mamlaka.
Yes.
Ili wakapata kuponya na wakapata kufungua.
Ndio.
Na hata wakapata kueneza habari Jehova mfalme wa Israeli.
Yes.
Bwana majeshi, katika mikono yake nimeachilia uwezo na hata mamlaka.
Ndio. Yes.
Naenda kumsalimia mahali pale akiwa ni mgonjwa.
Ndio.
Bwana majeshi akapata kupona.
Ndio.
Akiwa mahali pale amefungwa na roho za kidunia.
Yes.
Jehova zikapata kuchomeka na kuteketea.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Akiwa mahali pale amefika mwisho.
Yes.
Ama wakiwa walikuwa wamekosa amani my Redeemer.
Ndio.
Naomba amani ikapate kuwaregea.
Yes.
Na hata ile amani ikapate kuwatawala.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio, Bwana.
Tenda manake ni Ebeneza wale kama Jehova.
Tenda Bwana.
Hivyo kwa amuri wale wanafunzi wako hawatakosa chakula wala mavazi, Mungu wa majeshi.
Yes. Ndio.
Manake uliwaambia wasije wakabeba mkoba ama mahali pale wasibebe fedha wala mavazi mahali pale.
Yes. Ndio, Yesu.
Manake katika ile nyumba atakayoingia wataenda kulindwa na hata kukula kule katika ile nyumba mfalme wa Israeli.
Ndio. Yes.
Naomba sasa napoenda kuelekea mahali pale, Bwana majeshi wapate kunyosha mapito ili akapate kupokea chakula cha kukula na hata akapate kupokea kinywaji na hata akapate kupata mavazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naomba kila kona alikuwa amekataliwa, Bwana majeshi akapata kukubalika katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi.
Asante Bwana.
Manake mchana wa siku ya leo unaenda kuachilia tofauti katika hii familia ya Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Unaenda kuachilia tofauti kwa ajili ya watoto wake.
Ndio. Yes.
Unaenda kuachilia tofauti kwa ajili ya kazi ya mikono yake, hata kwa ajili ya ile huduma iliyo ndani yake my Father, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi.